Yatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Ninapozungumza habari njema ya Yesu, nikiwa ninatafakari hata Israeli ya zamani, nikirudisha na leo sisi tunapoishi, naona ni vitu viwili tofauti. Tena napata kizungumkuti kabisa madhabahuni, kwa sababu nikiangalia madhabahu zingine nasikia na kizunguzungu. Nikitafakari injili ilivyo hii tunaosema injili tulionayo, ndani yangu kunasema hapana, hii siyo injili. Nikisema Roho Mtakatifu, hii kweli ndio injili uliyowapa watu wale? Na ananiambia hapana, kwani sijawapa injili ya namna hii. Sasa najiuliza, wameitoa wapi hawa? Asubuhi ya leo nikiwa na tafakari, najiuliza, Mungu, watu hao watapona vipi? Na madhabahuni naona kizunguzungu tu, ni sherehe kwa sherehe, kama fiesta ikibanduka fiesta inakuja Tusker, ikibanduka Tusker inakuja BCS, ikibanduka BCS ndio zipo madhabahuni. Kongamano ya kukomboa mwanamke na kizazi chake ikibanduka ya kukanyaga mafuta, ikibanduka ya maji, ikibanduka ya asali, ikibanduka ya mchicha, ikibanduka ya chipsi za upako, ikibanduka kuku za upako. Yaani ni sherehe kwa sherehe ambazo zinahamasisha watu waje. Lakini katika hizi, je, Yesu akirudi, mfano siku ile watu wanakanyaga mafuta, ndiyo Yesu anarudi. Mnaamini kweli wale wote waliopita kwenye yale mafuta wanaenda na Yesu? Na waulize, kwa sababu wako wanakanyaga nini? Mafuta yenye utukufu wa Mungu. Haleluya! Mafuta ya nini? Ya upako. Upako inamaanisha nguvu ile ya nini? Ya utukufu wa Mungu. Kisha watu wako wanakanyaga nguvu ile ya utukufu wa Mungu, si sawa? Inamaanisha watu hawa wako wanamkanyaga nani? Mungu mwenye utukufu wake kweli. Kisha muda ule ule yeye Yesu anarudi. Na waulizeni hivi, je, hao watu wataenda? Mimi nikasema hapana, hata mmoja hatoenda. Tena narudia nasema hatoenda hata mmoja. Muda ule ndio mnapangana kwenda kuingia katika kisima cha maji ambayo ni maji ya nini? Ya nguvu ile. Nguvu gani? Hatujui, kwa sababu ni nguvu ile, upako ule. Mwende muingie katika kisima cha upako ule. Ni upako gani? Na wewe unaenda katika kisima cha upako ule. Na kuuliza hivi, unayeniangalia, je, Yesu akirudi muda ule utaenda? Muda ule ndio unagawiwa maji ya upako. Ukiwa unakunywa maji ya upako, inamaanisha una nini? Unakunywa nguvu ya nguvu ile, unakunywa nguvu ya upako. Je, Yesu akirudi wakati uko unakunywa nguvu ile, utaenda? Hapa ndipo nina kizungumkuti, hapa ndipo ninapata na kizunguzungu nikiwa madhabahu. Hapa sielewi, kwa sababu watu hawa hawatoenda. Niulizeni kwa nini hawatoenda? Kwa sababu anayethibitisha watu kwamba wanatakiwa waende mbinguni sio vitu hivi, ni Roho Mtakatifu. Amen. Hapa nasema hivi, hawa watu wote, sio nyinyi tu mnayenisikia, watakuwa wengi watakaolisikia neno hili. Amen. Watakaofanya nini? Watakaolisikia neno hili, hata wale watakaolitazama.
Najua watasema huyu mtumishi anaongea nini? Amina. Watajiuliza huyu jamaa anaongea nini, lakini wao wananielewa kwa kuwa huu ni mwiba mchungu ninaouachilia, ni msumari wa moto ninaouachilia. Haleluya! Nasema ni msumari wa moto ninaouachilia. Narudi tena kuuliza kama vile Yeremia alipokuwa anauliza, na ninyi mnisaidie, kwa kuwa tunayemtangaza ni Yesu Kristo, na agano lake ni kurudi kulichukua kanisa, sio kuchukua majengo. Amina. Ufunuo wa Yesu Kristo ni kurudi kuja kuchukua nini? Kanisa, sio kuchukua majengo, sio kuchukua walio na wallets ambao ziko overload, hapana. Sio kuchukua wenye fedha, hapana. Sio kuchukua wenye majengo mazuri, hapana. Sio kuchukua watu warefu, hapana. Sio kuchukua watu wanene, hapana. Wembamba, weusi, weupe, hapana. Kwanza nasema wazima watabadilishwa, inamaanisha kutoka katika umbile hili tulilolizoea kunakuwa na umbile ambalo litakuwa na uthibitisho ya kwamba huyu ndiye na huyu siye. Mabadiliko haya ni kutenga kondoo na mbuzi. Haleluya! Kondoo ni yupi? Mbuzi ni yupi? Sasa nauliza swali, najua nitafika kwa watu wengi. Amina. Nitaenda kwa watu wengi, nitawakuta wengi, nitaenda hata kwa watumishi ambao wanategemea vitu hivi, na hata nyinyi mnaovitegemea. Haleluya! Nyinyi mnaoviamini, waulizeni na watumishi swali hili. Je, Yesu akitukuta tuko katika kujazana, kukanyaga mafuta, kuogelea kwenye visima vya maji, kunywa asali ya upako, kulamba chumvi ya upako, au kujipaka mafuta ya upako, tunanyakuliwa au tutabaki? Mimi nitawaambia na watumishi wenu, mtabaki. Tena nasema mtabaki, kwa sababu Mungu ni roho, na wanaoabudu watamwabudu katika roho na kweli.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.